Maana nimewatukana mbele ya watoto wadogo, nimewaita nyinyi ni viroboto, ni chawa, tena pumbafu, kwanza sura mbaya. Nipo hapa Tegeta mpaka Jumapili, na waomba muniroge, na waomba sana. Hata mkiweza kunipiga tu mafua nitawapa 100,000. Hata watoto wananicheka.
Ole wako musiniloge. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, msalimie, mwambie habari ya jioni. Usimwogope, msalimie, mwambie habari ya jioni my friend. Unamwangalia usoni, ukiona na sura mbaya ujue mchawi. Wachawi wote wana sura mbaya, wakiokoka Yesu anabadilisha. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Inua mikono juu namna hii, sema waliopanga nife wanakufa wao. Piga kelele, sema adui yangu kufa badala yangu. Sema hata kama ni mama yangu, hata kama ni baba, hata kama ni jirani, hata kama ni wifi, hata kama ni mama mkwe, ili mradi ni adui yangu. Unapoongea my friend, inua mikono juu, usiongee kinyonge nyonge. Tuko vitani, sema amen. Mwambie jirani yako Mwahangila amekuja kuua wachawi. Kwa hiyo nitahubiri kwa raha baba. Mungu akubariki sana. Asante NY TV. Waliposikia nimekuja hapa, asante sana mkurugenzi. Akaniambia leo nipo hapa. Kwa hiyo wanatutazama duniani kote, sema amen. Lakini pia unaporudi nyumbani utakuwa unaingia NY TV kwenye channel yako ya YouTube. Nenda NY TV, utakuwa unatupata live kupitia NY TV. Nimehubiri nao na Yesu ameponya watu ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini mkurugenzi uko sawa hata kama ukisafiri. Hawa watu wako utakuwa unawaacha hapo ofisini, maana aliniambia atasafiri sijui lini. Lazima NY TV pia iwepo hapa, badala ya kunihubiri ile peke yangu unanihubiri hapa. Unarusha ya hapa. Na sasa tuko live mahali popote upo ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amenituma nikuombee, sema amen. Sema amen. Na wakati nakuja hapa nilikuwa namaliza mkutano Jumapili wilaya ya Chunya kule Mbeya. Yesu ametenda mambo makubwa, na nipo kwenye miezi 4 ya operation rudisha. Hebu sema operation rudisha. Ongea kama umekula, sema operation rudisha. Na Bwana ameniambia niombe na watu mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Lakini pia watu wanapoingia mwaka mwingine wanaingia na vitu vyao. Sema amen. Tikise jirani yako, mwambie vinarudi katika jina la Yesu. Ongea kama umekula, sema vinarudi katika jina la Yesu. Piga kelele, sema afya inarejea. Sema ndoa inarejea. Sema watoto wanarejea. Piga kelele, sema kazi inarejea. Sema wote waliokalia, wote walioiba, sema sina huruma nao. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapate wao. Ningesikia ameni yenye nguvu. Mwangalie jirani yako, mwambie unapohubiriwa na Mwahangila kaki kamanda kamanda. Ongea naye, mwambie unahubiriwa na kamanda Borodoza Katapila Tingatinga Osama aliyejitoa mwanga kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Ukikaona ni kakijana kafupi kembamba, hata kwenye kiganja sijai, ila hii ngoma nzito mwanangu, unaniangalia. Tikise jirani yako, mwambie changamka, unaweza ukapitiwa na wewe.
Na nimekuja Dar es Salaam mzee wangu, nimekuja kuua wachawi. Mwambie jirani yako kama una ndugu mchawi jiandaage msiba. Mwambie mbona wewe huongei, yanakuhusu, ni mama yako, ni baba yako, ni shangazi yako, ni mjomba wako. Mwambie vumilia, hatuna jinsi.
Wapigwe wasipigwe? Pigia Bwana makofi mengi. Wakati ninakuja na wakati baba ameongea na mimi, ananiambia Mwahangila, inatakiwa uje Dar es Salaam. Nikawa ninamuuliza Bwana, jamani, amen, namwambia kuna nini Dar es Salaam? Yesu akawa ananiambia, nimeongea na mchungaji mwenyeji mzee Mwakajwanga ya kwamba atoe madhabahu pale ndani.
Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi, habari ya saizi wewe. Usimwogope ujala lanji kwake wala hajakununulia soda. Mwambie habari ya saizi, habari ya saizi. Mwambie Mwahangila ndio anaanza. Ninashukuru kamanda ameanza. Amenisafishia njia. Amefika mpaka kanisani kwangu pale Mbeya. Aliponiambia yuko Mbeya, nikamwambia nenda kahubiri, mimi niko safarini. Na alihubiri pale, watu walifunguliwa. Mungu akubariki sana. Unapenda niseme?
Yawe akaniambia ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye amepangiwa mabaya, jina lake limeingizwa kwenye fedheha.
Unapenda niseme?
Yawe akawa ananiambia wako watu wamekaa njia panda, wako watu wamekaa makaburini, wako watu wameenda kwa waganga, wanajadili jina la mtu mmoja, wanaijadili ndoa yake, wanajadili kazi yake, wanajadili biashara yake, wamepanga mipango ndani ya mwezi wa 9, ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi wa 11, ndani ya mwezi wa 12. Wamepanga mabaya, wameandaa ugonjwa wa ghafla, wameandaa ajali mbaya, wameandaa daradara, wameandaa basi, wameandaa ndege, wameandaa meli ya kwamba atapanda ndani ya hii miezi, anatakiwa afe kwa ajali.
Lakini mwingine wameandaa presha, kisukari,
wamepanga na gari la wagonjwa lipige king'ola limkimbize afe. Yawe akaniambia ya kwamba ameongea na baba huyo ya kwamba toa madhabahu pale ndani, irate nje. Lakini ameongea naye, muite kijana yako Kamanda Borodoza Katapila Tinga Tinga Osama aliyejitoa muhanga kwa ajili ya injili ya Yesu
kutoka Mbeya aje ahubiri. Na nikawa namuuliza Mungu, baba yangu mchungaji ni mkufunzi wetu tena wa chuo kikuu cha Biblia, anawahubiri wengi. Kwa nini mchungaji Mwahangila unapenda niseme? Mungu akaniambia nimekutuma wewe, maana ninakujua unakwenda kubadilisha mashauri.
Waliopanga ufe wafe wao.
Jigonge kifua, sema sifi leo wala kesho. Wewe ongea mpaka mbinguni wasikie, sema sifi leo wala kesho. Sema adui yangu anakufa badala yangu. Piga kelele, sema
ewe mchawi, unaloga njia panda, unaloga makaburini, umeniendea kwa waganga. Piga kelele, sema siku hii ya leo
na wiki hii unakufa badala yangu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Yesu amenituma nikuombee, na nimekuletea Yesu ambaye hataki kisaidizi cha mafuta, maji, vitambaa wala leso.
Yesu anayejitegemea. Sijakuletea Yesu aliyechakachuliwa, ambaye anahubiriwa na watu wanajiita mitume na manabii. Mimi nawaita waganga wa kienyeji. Mimi namhubiri Yesu original. Na nilisema asante Yesu, umeniita ngali bado kijana dogo sana, zitakapoota hivi kama kina mzee Mwakajuanga kitakuwa kimeeleweka baba. Na asante, dini ipo kwenye mikono salama, vijana wenu tuko vizuri, hakuna kuingiliwa. Sema amen. Leo ninapoanza ninasimama na kitabu cha Isaya. Sema Isaya, ile sura ya 49 mstari mmoja tu. Leo tunasalimiana, moto na waka. Asante, wengine wamenipigia simu, sio wanatoka Kibao, wanatoka wapi, ameelekeza huyu kamanda. Kwa nitakuwa nakupa namba za wengi, maana mimi sijui kuelekeza. Napopigiwa simu wanapokuja utawaelekeza vizuri mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 ule mstari wa 26. Na nitakuwa na nafasi pia nisema kuanzia kesho, kesho kutwa, hawa watu ambao nakutana nao kuanzia saa 4 nitakuwa hapo ofisini na kliniki ya kiroho. Sema kliniki ya kiroho. 49 mstari mmoja wa 26, Biblia inasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Sema watakula nyama yao wenyewe. Nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Sema amen. Kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi ni Bwana Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Baba, bariki neno lako Yesu. Ninasema asante, amen. Ezekia, hebu shika ninapokupa, ujaja kushangaa Dar es Salaam. Ninapotembea na wewe una kazi maalum. Unaweza ukalambwa makofi mbele ya mzee pale. Ho ho.
Unapenda niseme? Nimesoma kitabu cha Isaya. Ninampenda Isaya. Maana ya jina Isaya, sema Isaya.
Hebu andika hewani Isaya.
Maana yake wokovu unatoka kwa Bwana. Wokovu unatoka kwa Bwana, sio kwa waganga.
Sema amen.
Piga kelele, sema fire.
Tikise jirani yako, mwambie wokovu unatoka kwa Bwana.
Ongea naye, mwambie wokovu unatoka kwa Bwana, sio kwa mafuta, sio kwenye maji ya upako, sio kwenye chumvi, sio kwenye keki. Ninapokuwa ninahubiri injili Dar es Salaam, lazima nipige hii, maana Dar es Salaam imeingiliwa na imevamiwa kisawasawa. Kule mbele, kesho au kesho kutwa, nitakueleza mafuta, maji, vitambaa, leso yanatoka wapi, na mimi nitakuwa ninakupa Yesu na unapokea muujiza wako kwa jina la Yesu tu linalopita majina yote. Unapenda niseme? Magonjwa yana majina. Ukimwi una jina, kansa ina jina, presha ina jina, kisukari kina jina, lakini nimeleta jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu aliye hai.
Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie waliopanga ufe wanakufa wao. Na mwingine unanisikia huko nyumbani, Yesu amenituma nikuombee. Nina kazi ya kuombea vitu ndani ya miezi 4. Nina maombi ya operation rudisha. Watake wasitake vinarudi. Ndoa zinarejea, watoto wanarejea, afya zinarudi, kazi zinarudi. Sema amen. Na nitakuwa ninaomba kwa watu walioibiwa ndoa zao zinarejea, lakini wale walioiba ndoa nitakuwa ninaomba kuhalisha mfululizo. Na kule mbele nitaeleza jinsi ambavyo nimeomba na watu wengi ambao Yesu amerejesha ndoa zao na watoto wao. Leo tunasalimiana kwa ajili ya muda. Sema amen.
Sema amen. Isaya anasema, na hao wakuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe, lakini pia watalewa kwa
Kwa kuinywa damu yao wenyewe.
Sema amen. Baba, ninaposema nimekuja kuua, niko kibibilia Baba. Asante, munatufundisha walimu wetu, hatuchakachui Biblia. Nimekaa chuoni na bukua Biblia iko hapa. Mtu mmoja akasema, mchungaji, si wapende tu wachawi, nao ni watu wa Mungu, tuwaombee. Nikasema wapende wewe. Kwenye ukoo wangu wote nimepeleka, waliosalia ni watu waliookoka. Nitakueleza, sema amen. Nikawaambia kule mbele nitasema hata wana wa Israeli wanapotoka Misri, wamefika bahari ya Shamu, wa Misri wanawafuata, hawataki watoke, bado wanakamata vitu vyao. Mungu akamwambia Musa, waambie wanangu wanyamaze kimya, maana ninaenda kupiga pigo ambalo mwandishi hajaliandika kama pigo, ila ninaita pigo la lala salama. Akasema Wamisri hao mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
Tikisa jirani yako, mwambie how are you my friend. Mwambie adui yako hautamuona tena. Mwambie pangusa machozi, nyamaza kimya. Mwambie Yesu amekuja kwa ajili yako. Unapenda niseme?
Biblia inasema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, lakini pia watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, ili wajue ya kwamba mimi ni Mungu. Unapenda niseme? Yesu akaniambia yuko mtu mmoja ameonewa, afya yake imeonewa, watoto wake wameonewa, kazi yake imeonewa, biashara yake imeonewa.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Hebu piga makofi mpaka kule mbinguni wasikie. Tikisa mkono,
sema ya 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 ya. Piga kelele, sema fire. Na akaniambia wako watu wamekaa njia panda, wengine wapo makaburini, wengine wamesafiri, wameenda kwa waganga, wamechukua jina lako, wanapanga mabaya, wamesema tuone ndani ya miezi hii kama atafanikiwa. Yesu amenituma nilete neno la kinabii ya kwamba wapende wasipende unafanikiwa, waloge wasiloge unafanikiwa.
Ningesikia ameni yenye nguvu. Kama ninaongea na mtu mmoja, piga makofi mengi. Nikikuwa kule Mbeya ningesikia vigelegele vya kina mama na miruzi katika jina la Yesu aliye hai. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe.
Mwambie acha kushangaa shangaa, utapitwa. Sema ala.
Haleluya. Nilikuwa nahubiri mkutano kule Kigoma. Wacha niseme alafu nikuombee. Nilikuwa nahubiri Kigoma, wilaya ya Kibondo. Watu wa Kigoma mpo hapa, niliwaambia na mwaka jana. Walinipa na jina naitwa Ubuhiri Bwimana Bulasise. Maana yake nini? Lungu la Bwana limefika. Kwa nikiingia Kigoma ninaimba tu Ubuhiri Bwimana Bulasise Bulasise, hivyo hivyo. Unapenda niseme? Wakati ninaingia, watu wa Kigoma wanajua katika wilaya zote, wilaya zote, Kibondo ndio wilaya hatari mno. Uchawi unatengenezwa pale majini pale. Nilipoingia, sante yule askofu yuko kule akaniambia, hili anga la Kigoma linakuweza wewe kumbe. Kwa hiyo nitakupitisha wilaya zote. Kwa hiyo nimehubiri wilaya zote, Kasulu, Kasulu, Mimba, Kibondo, sijui wapi pale mjini ndio usiseme Mwanga, sijui huku Majengo, sijui wapi kule. Nimemuona Yesu wakati nimeingia Kibondo na nikajua, akaniambia hapa ni hatari. Wakasema tumekuleta kwa makusudi, maana mimi ni mchungaji, ni mwimbaji, ni mhubiri, ila ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Naitwa Kamanda Borodoza Katapira Tinga Tinga.
Osama aliyejitoa muhanga kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Ukiniangalia ni kakijana kadogodogo kembamba kafupi, hata kwenye kiganja chako sijai, ila hii ngoma nzito hii. Unaniangalia, unapenda niseme, na kila ninapoingia Ramo sakandila makwisha, ninaambia kuna mtu anapokea kitu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Kuna jambo linafanyika kwa mtu mmoja hapa. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza vigelegele kwa Yesu aliye hai. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Viwanja vya shule vimefurika, vimejaa kisawasawa. Na ninapoingia Bwana amenipa kazi moja. Kama umezoea injili za wahubiri wengine, hapa utapata injili hatari. Haleluya. Na mpiga diramu akae kwenye diramu pale, nazo zitakuwa zinahubiri, asikae mbali. Asante wa kinanda ameshasogea. Wa diramu naye niwe namuona pale. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Nikawaambia watu wa Kigoma pale Kibondo, nikasema wachawi wote nyinyi ni sisimizi, mende, viroboto, panya, mbu. Na hapa nitawasalimia watu wa Tegeta, wachawi na waganga wa kienyeji. Kama munanisikia mahali popote mulipo, nitawasalimia wachawi na waganga wa kienyeji.
Nyie viroboto, mende, chawa, kunguni, mbu, kwanza yaone sura mbaya. Nimetoka Mbeya, nimekuja kuwaua. Nimekuja kuwaua. Nitawaambia na hoteli ninapolala, ninaomba ukiweza kuniloga, kunipiga mafua, nina 100,000 yenu. Na msipookoka muhame Tegeta, msipohama nimekuja kuwaua. Wapigwe wasipigwe.
Niwe ninasikia mlio wa kinanda wa diramu uondoe.
Sema amen.
Unapenda niseme? Nikawaambia pale Kibondo, nikaambia mtazame jirani yako, ukiona na sura mbaya ujue mchawi. Nikaambia wachawi wote wana sura mbaya. Haya maneno niliwahi kuongea Tanga, wilaya ya Pangani. Hey, nitakueleza kule mbele ukiendelea kuja. Kule Tanga nilitumiwa radi mchana kweupe. Sasa nilipoongea Kigoma nikashangaa kuna watu wanaondoka viwanjani na viwanja vimejaa vimefurika. Alafu minong'ono kama Tanga, wanasema huyu kijana tena ni kijana mdogo mdogo tu. Wanaondoka hata wakina fulani yetu macho, kitakachompata hatuelewi. Unapenda niseme? Kumbe ninatembea na Isaya 49, na wote wa kuoneao nitawalisha nyama yao wenyewe. Unapenda niseme? Wakaondoka, kumbe wakaenda kukaa kikao, wakasema huyu kijana ajue hapa ni Kibondo Kigoma, kama amecheza na wilaya zingine na mikoa mingine, ajue hapa ni Kigoma. Wamepanga mipango yao. Tumemaliza mkutano, niliwaelekeza na hoteli nalala wapi na chumba namba ngapi. Kumbe wakaja usiku ninapolala. Ninampenda Yesu wa Galilaya ambaye hataki kisaidizi. Yeye unapompata ni namba hatari. Unapenda niseme? Usicheze na mlokole nitakaye kuwa namuombea hapa. Nenda kachezewa na dini na walokole wa kwa mitume na manabii. Hao nenda kacheze nao, sio mlokole ninayemwombea hapa. Pige Bwana makofi mengi na vigelegele. Wakaja ninapolala usiku, kumbe wamekuja hotelini. Sio kwamba pale ninapolala nikiwaelekeza hawaji, na sio kwamba nikiwatukana wasikii. Kesho nitapiga na magoti kabisa niwaombe kwa kutia huruma wachawi. Na ole wako msiniroge kufika Jumapili. Ole wako msiniroge. Hey, hey. Hey, ngoja labda nipige leo wasio kasema nimewaogopa.
Wachawi wote wa Tegeta, nawaomba, niko chini ya miguu yenu, nawaomba, Nawaomba muniroge, maana nimewatukana mbele ya watoto wadogo, nimewaita nyinyi ni viroboto, ni chawa, tena pumbafu, kwanza sura mbaya. Nipo hapa Tegeta mpaka Jumapili, na waomba muniroge, na waomba sana. Hata mkiweza kunipiga tu mafua nitawapa 100,000. Hata watoto wananicheka.
Ole wako musiniloge, nimechafua na suti yangu. Ole wako msiniloge. Wapigwe wasipigwe, wanyongwe wasinyongwe. Tikisa mkono, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Tikise jirani yako, mwambie chukua Yesu wa walokole. Sikiliza, usifikiri ninapowatukana wasikii, wapo na wananisikia, ila ukiwa mlokole ni namba nyingine. Nasema amen. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Niliposema pale Kigoma wakaja ninapolala. Walipokuja usiku na mpenda Yesu akawachezea changa la macho. Wamekuja ninapolala hoteli hawaioni. Yesu akawachezea changa la macho, ila wanaona kuna uwanja wa mpira, vijana wanapiga mechi, wanapiga kina Mayere pale pap, piga ya kichwa mkavu, wanacheza, wanasema huu uwanja hujawahi tokea, imekuwaje hapa? Huyu kijana atakuwa mchawi, hatujawahi kuona uwanja wa mpira, umetoka wapi? Wakarudi wakasema labda tukatengeneze uchawi mwingine, maana mchawi anapokuja kukurega akishindwa anaenda kutafuta nguvu nyingine. Na ndio maana Yesu amenituma. Kuna maombi ninasemaga pona pona yao waokoke, lakini kuna wengine nasema kufa na wafe. Unapenda niseme? Sikiliza nikwambie, wakaja siku ya pili pale pale hotelini tena na nguvu nyingine. Walipokuja hoteli hawakuiona, ila wakaona jiwe kubwa limetulia, hawajawahi kuliona. Wakasema jana palikuwa na uwanja, leo pana jiwe. Huyu kijana kanajifanya ni kachungaji, ila ni kachawi kweli kweli. Wakawaita vijana waliowafundisha uchawi, wakawaita vijana, manake wazee hao mabibi akina nani ni wachawi underground sana, lakini wachawi Concord wanaokamata taifa, kanda, wanakamata wilaya, kata, ni vijana kuanzia miaka 14 mpaka pale miaka 18, 20 kushuka hapo. Na nitakueleza huko mbele, nitakueleza na nitatoboa siri za wachawi kisawasawa. Maana sisi kwetu tumezaliwa watoto 6 na mimi ni mtoto wa 4. Kati ya watoto 6 mimi ndio niliteuliwa na baba yangu kulisishwa uchawi. Na kuna vitu fulani fulani ambavyo alikuwa ananifundisha, nabebwa usiku natuliwa kwenye msitu mnene, alafu nakutanishwa na jitu refu linatisha, inatakiwa nipambane nalo. Lakini wakati mwingine napolala ninalala na jitu la njano kutoka huku mpaka kule, la njano kabisa kama ile gari. Nikipiga kelele naambia baba, anakuja nini? Naambia angalia hili jitu nimelala nalo. Anasema shut up, ng'ombe kasoro mkia. Hao ni walinzi wanakulinda wewe, tulia. Nitakueleza ninapowaweka peupe wachawi na waganga wa kienyeji, alafu nitakuwa ninawatoboa, alafu ninawahamisha Tegeta wasipookoka kufa na wanakufa. Sema amen. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie pokea ubabe wa kilokole. Mwambie hii ni wiki yako. Mwambie walipanga ufe wanakufa wao. Mwambie wewe unamaliza mwaka katika jina la Yesu aliye hai. Wakaja wale vijana wakawaita, wakasema huyu kijana mhubiri mchungaji kutoka Mbeya, wakasema tunataka anaporudi Mbeya irudi maiti. Wakaambia tumewafundisha uchawi, tunajua mmefaulu, sasa tunawapa kazi. Wale vijana wakawambia tufanye ndani ya siku ngapi? Wakasema ndani ya wiki hii, tunawapa wiki moja. Wale vijana wakasema wazee, mmetufundisha kazi, sisi Tupeni wiki mbili, siku mbili, sio wiki mbili, siku mbili, leo na kesho tumemaliza. Wakasema tunaamini vijana, fanyeni kazi. Wakapewa majukumu. Ninampenda Yesu. Wakaja wale vijana mida ya saa 7 mchana, kabla mkutano haujaanza, wamebeba yai visa. Sema yai visa. Rudia tena, sema yai visa. Yani yai bovu. Lile ni bomu hatari sana kwa mchawi. Na kuna jani jengine linaitwa aloe vera, nitaeleza nalo. Ni bomu hatari wanapotaka mtu asimalize siku, asimalize siku, yani afe ndani ya siku moja, wanatumia yai visa au lile jani la aloe vera. Ni jani zuri tu na wataalamu wameligundua ni dawa, lakini pia mchawi analitumia kama kombola hatari kwa kutumia ule mwiba wa pembeni, akiuchuma akachoma, anatakiwa atamke jina lako mara 1000 bila kumeza mate, mara 1000 akiwa anatazama lile jani. Atajuaje mara 1000? Badala ya kutoa utomvu linatoa tone la damu. Yule anayetakiwa kufa, aidha anapitiwa na bodaboda, aidha gari, aidha atadondoka tu. Lakini pia leo nitaongelea yai visa. Wakaja na yai visa, wamepachika sindano 7 ndani ya yai, wamepachika sindano 7, na wale vijana walikuwa 7, wametengenezwa wako 7, wamepachika sindano 7. Wakaja uwanjani mchana saa 7, hawana akili. Namba 7 ni namba ya Mungu ya ukamilifu, lakini pia naye shetani anaitumia pia.
Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie Mwahangila amekuja kukuombea. Ongea nawe jirani yako, mwambie amekuja kukuombea.
Unapenda niseme? Wakaja na lile yai
saa 7 mchana, watu hawako uwanjani, wakaliweka mbele ya madhabahu kama hapo, alafu wakarudi nyuma ya uwanja kule, viwanja vya shule, watu wamejaa, wakawa wameshika kitabu, wameshika kitabu, kitabu kimeandikwa majini 13 hatari kwa binadamu na tiba zake. Na kwenye yale majini 13 kuna jini moja linaitwa jini kimsi, nitalieleza, ambalo wana tabia linafanya kazi kwa ajili ya kuharibu mimba za kina mama, kuchukua vitoto, kuvilea, vinakuwa majini, baadaye wanavituma duniani, wanavitawanya. Ndio unasikia mtu ameolewa na jini au ameoa jini. Maana jini kama jini original halina jinsia kike wala kiume, ni malaika walioasi. Yanayooa na kuolewa ni wale waliochukuliwa kwa kupitia jini kimsi. Anaingia sehemu yoyote, haumuoni, anajibadilisha sura, anaweza akachukua sura yako akavaa yeye. Bwana asifiwe. Na hii wanatumia hata wanapotaka kumchukua mtu msukule, yule msukule ambaye hajafa. Wako misukule wanaouawa wanakufa, lakini wako misukule ambao hawafi. Anakuja tu mtu anachukua misukule kwamba tunamtaka fulani atusaidie kazi. Wanatuma jini kimsi, linakukuta umekaa ofisini au nyumbani au uko tu wapi unatembea. Lile jini inakuja na mtu aliyelituma, ule mchawi, linakuja linakupiga lile jini. Ukigeuka unaangalia aliyekupiga, unajiona wewe umevaa nguo zile zile, sura ni yako, mavazi yale yale, kama ulinyoa nywele ulisuka ni vile vile. Unapojisangaa, mbona huyu ni mimi, mbona huyu ni mimi, linakupiga tena, unapoteza fahamu, wanakuchukua, alafu lile jini linabaki. Likibaki pale, wale ndugu zako wanaanza kushangaa, unaweweseka, unaanza kuongea ongea, wanasema jamani, huyu mtu malaria au hebu tumpeleke hospitalini. Utapelekwa hospitali na wewe hauponi. Sema amen, sema amen. Na nimekuwa ninaombea pale kanisani kwangu sasa, nina operation rudisha nafsi za watu zilizoibiwa, afya zinarejea. Sasa wengi wiki hii pia tutaomba nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama na ndugu yako yuko mbali, mtumie nauli, muujiza wake umefika. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Sikiliza,
Wakaja wale watu wanasoma kwenye ile aya, hawakusoma jini Kims, ila wanasoma aya imeandikwa jini Badri. Wamekaa kule nyuma, wameweka yai hapo mbele, limepachikwa sindano 7. Wanaliomba jini Badri, linatembea na roho 30 kila itwapo leo. Yani lenyewe limeajiriwa, lazima kila eneo, kila wilaya, kila mikoa lichukue roho 30 zikabidhishwe kuzimu kwa shetani, iza kwa ajali, vifo vya ghafla, magonjwa ya ghafla, au kifo cha ghafla tu, mtu anadondoka unasema amekufa. Sasa wakawa wanaomba, wanasubiri mimi nisimame. Mkutano ukaanza, kwaya zinaimba, wanaliomba jini Badri, na kanuni yake unapoliomba lazima ufungiwe kwenye chumba cha ukarabati, uwe uchi wa mnyama, haitakiwi ule wala unywe au upige mswaki au uoge. Siku 3 hauli, haunywi, hauogi, na hutaki kupiga mswaki wala kufanya chochote. Unakuwa uchi wa mnyama, unasimama kwenye chumba cha ukarabati wima namna hii, alafu unakuwa unaliomba jini Badri, unasema jini Badri, ninakuomba, nimetimiza masharti, sijala, sijanywa, sijapiga mswaki wala sijaoga, niko kwenye chumba cha ukarabati ndani ya siku 3. Ninakuomba jini Badri, unapochukua roho za watu 30 leo, ninaomba uchukue pia na roho ya fulani. Wapigwe wasipigwe? Wakaliomba lile jini liweze kuchukua roho yangu, na likawakubalia. Wakawa wanakuja kutimiliza ya kwamba litanichukuaje. Wakalichukua lile yai wakaliweka. Saa 7 mkutano ukaanza, waimbaji wakaimba, kwaya zikaimba, wanasubiri mimi nisimame. Ile ninakaribishwa kama anavyonikaribisha baba. Wanaomba, wako nyuma ya uwanja, wakawa wanafungua aya ya jini Badri, wanasoma, wanasema jini Badri, tunakuomba, huyu Nikodem Mwahangila ndio anasimama, tunaomba uingie kwenye lile yai mara moja. Ingia kwenye lile yai mara moja, lipasue lile yai kama bomu. Zile sindano 7 tulizozichomeka kwenye lile yai moja kwa moja zinyoke, zimwende mchungaji Mwahangila pale madhabahuni, zimchome zote, ajisikie vichomi vikali sana. Akitaka kusema haleluya, vichomi vimbane. Akitaka kusema Bwana asifiwe, vichomi vimbane. Akilazimisha adondoke pale pale, wale wachungaji wambebe wampeleke hospitalini, afie hospitali, maiti Mbeya irudi maiti Mbeya. Unapenda niseme ninampenda Yesu wa walokole? Pigia makofi mpaka mbinguni wasikie. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unapomsoma kwenye Ufunuo ile sura ya kwanza, anaanza kueleza sifa 12 za Bwana Yesu. Ninaipenda sifa moja, macho yake ni kama miali ya moto. Anapotazama miali ya moto inatoka wa. Maana yake ni mamlaka alionayo dhidi ya kitu chochote kinachopangwa juu ya mtoto wake aliyeokoka, hawezi akaruhusu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie haufi leo wala kesho. Mwambie adui yako anakufa badala yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nampenda Yesu. Akanikaribisha mchungaji, nikasimama madhabahuni. Ninampenda Yesu. Kabla hata sijaongea, nilisimama kama dakika 15. Vijana wangu niliongozana nao wanajua labda nataka maji, wakawa wanaleta maji. Kijana wangu mmoja nikasema toka hapo, toka hapo, toa maji kule. Wanaenda wanaambia mchungaji, anambia vipi, kuna nini? Vijana sema muacheni, anajua mwenyewe. Kumbe Yesu akanionyesha, naona kuna yai pale, alafu akawa ananiambia hilo sio yai ila ni bomu. Kuna watu wako nyuma ya uwanja wanaomba dua. Hizo sindano unazoziona zinatakiwa zikuchome na ubanwe na vichomi. Horabosaka. Hasira ya Bwana ikanipanda. Nikamwambia wanakwaya walivaa sare, Asante. Na mchungaji amesema muwe mnavaa sare kuanzia kesho mpaka Jumapili, hata kama mna sare mbili muwe mnavaa hizo hizo. Ho ho. Unapenda niseme? Nikamwambia wanakwaya mliovaa sare naomba mje mpige pige pambio hapa. Kanyageni hapa chini. Wanakwaya hawaelewi kuna nini. Nikasema imbeni ile pambio naimba moto unawaka sasa. Moto ni damu ya Yesu. Wakaimba. Nikamwambia Yesu, hii ngoma ipo kwenye 18, ni kati ya mlokole na mchawi. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie usicheze na mlokole my friend. Mwambie nenda kachezee wanadini. Mwambie kachezee walokole wa kwa mitume na manabii, sio mlokole anayeombewa hapa. Mwambie pokea muujiza wako. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Nikasema nikusanyieni hizo vumbi, kusanyeni niwekeni kwenye kifungashio. Wakaniwekea. Nikakaa nazo. Mchungaji ananiambia, vipi Mwahangila, umeona nini? Nikasema wewe tulia tu hapo, umemuita kamanda borodoza katapira tinga tinga. Wewe subiri matokeo. Baadaye nikamaliza tukaondoka. Nikamwambia mchungaji nitafutie mafuta ya taa na kiberiti. Anasema vipi kuna nini? Nikasema wala usijali, ila utasikia matokeo. Kama wao wanaloga, mimi nataka niroge na Yesu wangu. Unapenda niseme? Maana mimi ni mwanga wa wanga, nimebeba Yesu mwanga wa wanga. Bwana sifiwe. Wakaniletea mafuta ya taa na kiberiti. Nikachukua ule udongo, nikachukua, wamekanyaga hawajui kumbe amekanyaga na yai, kila kitu hawalioni. Nikakaa pale, nikakusanya matakataka nikaweka, nikawa kama nachoma uchafu. Nikaweka pale, nikasema Yesu, ninakujua. Kuna watu umeniambia kwamba lile sio yai, ila kuna watu wako kule nyuma wanaomba dua zile sindano zinichome nifie madhabahuni. Sasa ninabadilisha kibao. Nikasema wote waliopanga nife Kigoma Kibondo, kabla sijaondoka Kigoma nishuhudie makaburi yao yako wapi. Munisamehe watu wa Kigoma, kama ndugu yako naye alikuwemo mule, ni mimi nilimpeleka. Tusameheane tu. Wapigwe wasipigwe. Tikise jirani yako, mwambie usiogope, adui yako anakufa badala yako. Nikawasha moto kawaka, nikamwambia moto unapowaka ndivyo ninavyowateketeza, waungue wawe majivu. Na kabla sijaondoka nisikie makaburi yao yako wapi. Nilipomaliza moto kawaka, wakanipeleka hotelini, nimelala. Asubuhi saa 11 ninashangaa gari la matangazo linapita. Kipindupindu, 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 kipindupindu. Tayari watu wanne, watatu wamepelekwa hospitali. Tunaomba wenye migahawa msifungue. Nikasema Yesu, kipindupindu kimetoka wapi? Wasije wakazuia na mkutano hau watu wa serikali. Yesu akasema, Mwahangila, hapo kwenye mkutano nimepiga changa la macho, hicho sio kipindupindu, ila ukiamka utakutana na habari, utajua nini kimetokea. Nikasema horabo shaka. Akasema nimeshuka mwenyewe. Nikasema horabo shaka, hii ndio ngoma nilikuwa naitaka. Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Unapenda niseme? Sikiliza. Tukaamka tukakuta habari zimeenea. Mchungaji ananiambia, wewe Mwahangila, kuna habari zimeenea hapa wilaya ya Kibondo. Vipi? Yaani hiki kipindupindu ulichosikia, wanasema wamepelekwa wagonjwa hospitalini, lakini watu wanasema wanashangaa, mbona wamepelekwa wale wale? Hebu inua kidole juu, sema wale wale. Sema wataisoma namba maya. Wanasema mbona wamepelekwa wale wale? Hapana, hiki sio kipindupindu. Hili tangazo la huyo mchungaji Mwahangila kutoka Mbeya sio kipindupindu. Mbona waenda wale wale? Nyumba za wachawi ndio kipindupindu kimeingia. Na wale vijana walikuwa 7, wakapelekwa watatu wanne, akabebwa mchana akapelekwa. Wakatangaza amepelekwa mwingine. Kwa hiyo watu mjihadhari, kipindupindu kimeingia kwa kasi.
Tumekaa tena, wanasema amepelekwa watano, wakabaki wawili, na kipindupindu ni masaa 3. Yani unaenda na hauzikwi na ndugu zako, inazika serikali. Unapenda niseme, waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapache wao, lakini wewe pokea baraka yako. Maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Unapenda niseme? Sikiliza, kijana mmoja alikuwa ni Msukuma, wamebaki wawili, akasema hapana, hiki sio kipindupindu, tumemgusa huyu kijana kutoka Mbeya, anaonekana mwanga, kanajifanya kachungaji lakini mwanga huyu. Akasema mie nikifia hapa Kigoma nani atanisafirisha maiti? Hey, akapanga nguo kwenye begi, ingia kwenye gari mchana ule ule Mwanza. Akabaki mmoja anaitwa Asumani. Samahani kama unaitwa Asumani sio wewe. Alipobaki akaja jioni na lisafeti limejaa madawa na vitabu viwili ambavyo nimevisema. Kimoja kinaelezea majini 99, kingine majini 13. Amevibeba akaingia mule ndani kwa mchungaji, anatukuta tunakunywa maziwa kabla sijaondoka. Analia, wanasema unalia nini? Nataka nionane na mchungaji Mwahangila, nataka nionane na mchungaji Mwahangila. Waliporuhusu aingie, akaja anadondoka miguuni kwangu, mchungaji Mwahangila, nisamee, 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 sitarudia tena. Nikasema nikusamee, umenikosea nini? We nani? Umetoka wapi? Kwani umenikosea nini? Akasema ni kweli mchungaji, hunifahamu, mimi naitwa Asumani, lile yai pale pale uwanjani, lile yai. Nikasema ehe, limefanya nini? Ulilionaje onaje? Anasema sio nililionaje mchungaji, sisi ndio tuliweka, tumetumwa na wazee hapa, tuliambiwa unaporudi Mbeya irudi maiti baba, lakini lile yai ndio tuliweka pale. Sasa tunashangaa umeliona. Hicho kipindupindu unachokisikia sio kipindupindu, sijui ni wewe umekitengeneza baba, naomba unisamee mie nisife na kipindupindu.
Wapigwe wasipigwe, wanyongwe wasinyongwe. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga kolo, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie haufi leo wala kesho. Mwambie adui yako anakufa badala yako. Unapenda niseme? Nikasema ehe.
Anasema tulitumwa na wazee, tuliambiwa unaporudi Mbeya irudi maiti. Sasa ndio lile yai tulikuwa tumeliweka pale kwamba ufie pale madhabahuni, tulikuwa tuko 7. Sasa wenzetu watano ndio hao uliosikia wamepelekwa kipindupindu, tulibaki wawili. Mwenzangu tulibaki naye, yeye kakimbia kabeba begi huko Mwanza, ameona tu eti akafie Mwanza. Mimi nimeona nije nijisalimishe, naomba tu nisamee mchungaji.
Nikasema aha, kumbe ndio nyie. Na wewe sema yote, usiposema na wewe kipindupindu. Unapenda niseme? Maana Biblia inasema na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Akina mama wapi vigelegele? Wanaume piga miruzi. Watoto nisikie kelele. Sema yeah! Sema fire!
Chichi.
Yule kijana akasema ndasema yote baba mchungaji. Nikasema sema.
Akasema ni kweli baba mchungaji, ndasema yote ila naomba unisamehe. Akasema hapa nilipo mimi nimepewa kitengo, mimi ni kiongozi mkubwa sana kwenye timu yetu, na kitengo nilicho nacho mimi nimepewa kuharibu mimba za wanawake, na huwa tunachukua vitoto vichanga tunavitumia. Hapa nilipo nimeharibu mimba za wanawake 5,000.
Nikasema unasema?
Nimeharibu mimba za wanawake 5,000.
Nikasema unaharibuje? Hasira ya Bwana imenipanda.
Unaangalia NY TV. Karibu sana, vipindi ni vingi, bandika bandoa. Ili usipitwe na kipindi hata kimoja, subscribe, weka notification. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na mambo mazuri. Ni wapi? Ni NY TV. Kuna vipindi vingi vizuri kwa ajili yako. Saa ya Uamsho ni kipindi kimojawapo, lakini pia tuna kipindi kizuri cha mahusiano. Tutakuwa na walimu watakaotufundisha, watakaotusaidia kuganga mioyo yetu. Sio hivyo tu, tuna kipindi kizuri kinachoitwa Story na NY TV. Kina mafundisho mazuri ndani yake, lakini pia tuna kipindi cha afya ya mwanao. Hapa tutazungumzia mambo yote ya afya za watoto mpaka watu wazima na tiba yake. Lakini kama haitoshi, Kuna vipindi maalum vinakuja kwa umaalumu wake. Ni wapi? Ni NYTV. Huja subscribe, fanya hivyo sasa, weka notification. Kazi ya vipindi tuachie sisi. NYTV, kituo bora cha matangazo.